Kwenye hiyo miradi 1174, jumla ya au thamani ya miradi yote hiyo 1174 ni dola za Kimarekani bilioni 15 milioni 756.9, bilioni 15 milioni 756.9 dola za Kimarekani, ni bilioni 15. Na ajira ambazo zilitangazwa kwenye ajira za moja kwa moja, kwa sababu hii mwekezaji akija na kwenye fomu yake anaonyesha kwamba atahitaji watu kadhaa kutokana na utaalamu ambao atakuwa anauhitaji kwenye uwekezaji wake. Kwa hiyo kiwango cha ajira ambacho kilitarajiwa kutengenezwa ambacho kimetengenezwa kwa kipindi cha miaka 4 hii ni mara nyingi tunasema ni vijana, hata kama kuna wengine walitoka kwenye sehemu moja ya kazi kwenda nyingine, ni kama ni 159,833. Hawa ni wale waajiriwa moja kwa moja. Kampuni moja inachukua watu 400, wengine kampuni kubwa labda watu 2000, wengine watu 150, wengine watu 80, kulingana na ukubwa wa biashara na mahitaji ya watumishi, kama ni labor intensive au kama sana ni capital intensive. Lakini miradi ambayo imeongoza kisekta au kishughuli au industry, kitasnia, tunataka kama tasnia hivi, ni upande wa viwanda. Na hii wala sio ajabu kwa sababu ndio msukumo wa nchi. Mara nyingi nchi au serikali huwa ina shape thinking ya watu kwenye sera. Kwa sera yetu sisi kama mnafahamu ni ya kuvutia uwekezaji, lakini sana kwenye viwanda. Kwa hiyo viwanda kwa kipindi hicho chote cha miaka 4 kimeweza kuwa na mwitikio katika makampuni 1000, katika miradi 1174, miradi 626 ambayo sawa na asilimia 53 ya miradi yote hii imewekeza kwenye sekta ya viwanda au kwenye tasnia. Neno zuri ni tasnia, sio sekta. Ingawa tunalitumia sana hili, ni tasnia, industry au activity, ni viwanda. Na hii viwanda ni mchanganyiko. Kuna za agro processing ambazo ni kwa ajili ya yenye mafunganisho na kilimo, lakini kuna vile viwanda vya plastiki. Hapo zamani sana watu tulikuwa tunaagiza nje sana maplastiki, lakini karibuni hapa mmeona viwanda vingi sana vimefunguliwa, viwanda vya chuma. Zamani sana nondo zote ilikuwa tunaagiza kutoka nje, lakini sasa hivi huwezi kuagiza tena nondo kutoka nje. Tunazo nyingi tu. Kamal Steel, MMI Steel, kina Subashi na kina Kamal Gupta, lakini pia kuna Kilua Steel wako sasa hizi tunazo nyingi za aina tofauti tofauti tena, ikiwemo zile za kujenga magorofa ambayo ni imara zaidi. Lakini pia vya plastic. Zamani hata mabomba ya usambazaji wa maji na tulikuwa tunatumia kutoka nje. Na karibuni hapa mtakumbuka kuna Mheshimiwa Rais alizindua kiwanda kimojawapo cha plastic kinachomilikiwa na Superdol nafikiri, na kusisitiza kwamba hata mashirika ya umma ambayo yanafanya miradi ya maji hakuna haja kuagiza kutoka nje. Ma PVC yako sasa hivi yanatengenezwa hapa. Ndio katika ile hoja ambayo tulisema kutunza fedha za kigeni tusizitumie kwa kuagiza vitu ambavyo tunaweza tukafanya hapa ndani. Kwa sasa hivi sio Plasco nani wako wengi wanatengeneza plastic materials ambao ni kitu kizuri sana. Na pia ni bado tunayo fursa kwa kutumia gesi asilia kwenye zile byproducts za gesi kutengeneza plastic. Ile gesi mkienda pale Madimba Mtwara kuna matenki makubwa, ule uchafu wa gesi baada ya kusafishwa viko vinatumika kwa ajili ya rangi, plastic materials na nini kama petrochemicals. Kwa hiyo bado tunayo fursa kubwa ya kutengeneza products nyingi sana za plastic.